Tu jamani, Tanzania inaruhusi kwa nia njema, Tanzania inaruhusiwa kuwa na uraia pacha?
Kwa nia njema.
Maanake hiyo tafsiri yake huyu mtu ana uraia pacha. Kwa hiyo tukauliza tu bwana, huyu mbona kwenye system tukiangalia tunamuona ni mwingine, lakini mbona tukija kwenye mifumo yetu ya ndani mbona tunamuona ni Mtanzania? Inakuwaje kuwaje hapa? Yaani inawezekana vipi? Kwa hiyo tulikuwa tunataka tufahamu tu hilo kama je, inawezekana ya kwamba mkawa na uraia pacha? Ni hilo tu kwamba huyu mtu ana pasipoti ya nchi yetu sawa, ametimiza vigezo vyake na kila kitu na nini, lakini inakuwaje na ile ya Guinea bado iko hai? Sio, mnaelewa hapo eh? Kwa sisi tulikuwa hapo tulikuwa tunataka tufahamu kwa nia njema na tujue kama hiyo inaruhusiwa na sisi tumbadilishe Oura, umeona bana, awe Mtanzania alafu aendelee kutumia pasipoti yake ya Ivory Coast, anakuwa Mtanzania. Tunakwenda na sajili mchezaji mwingine wa kigeni, tunakuwa nao 16 raia wa Ivory Coast na Senegali na Mali na wapi, tunawapa mikoa hapa, yani ndo msingi wa hoja yetu, lakini nia yetu ni njema kabisa kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Na jibu mmepata?
Bado.
Mmeridhika na majibu?
Ile sio hukumu. Tunasubiri hukumu.
Lakini mmetupiliwa mbali.
Ile sio hukumu.